Udhamini na haki za matangazo tumekusanya bilioni 10.16. Mapato ya milangoni tumekusanya bilioni 1.49. Ada za wanachama tumekusanya milioni 613. Zawadi za ushindi tumekusanya bilioni 3.46. Mapato mengine tumekusanya bilioni 5.45. Jumla ya mapato kwa msimu huu ni bilioni 21.19. Matumizi ya msimu huu, mishahara tumetumia bilioni 7.39. Usajili na uhamisho wa wachezaji bilioni 3.5. Usafiri, chakula na malazi bilioni 2.89. Maandalizi ya mechi bilioni 1.85. Motisha kwa wachezaji na benchi la ufundi bilioni 2.6. Gharama za kambi milioni 702.3. Compliance milioni 944.6. Gharama za kiutawala milioni 1.4. Gharama za masoko milioni 424.7. Gharama za kifedha milioni 503.7. Jumla ya matumizi bilioni 22.28. Hivyo imetusababishia mapungufu ya bilioni 1.09. Ndugu wajumbe, ajenda inayofuata ni ajenda ya bajeti.
Mkurugenzi wa Sheria. Ndugu wanachama, kwa ripoti hii tumeweza kupokea taarifa ya mapato ambayo ni bilioni 21 na kupokea taarifa ya matumizi ambayo ni bilioni 22. Wanachama, tumepokea? Asante. Sasa tunaendelea kwenye hatua inayofuata.
Asante Chairman. Makadirio ya bajeti 2024/25 yatakuwa sawa na bilioni 24.5, sawa na ongezeko la asilimia 10.
Ndugu wanachama, kwa gharama ambazo zimeonekana kutumika msimu huu za bilioni 22, tumeweka projection ya asilimia 10 ya nyongeza kwenye msimu unaofuata. Tunataraji kuwa na makadirio ya matumizi ya bajeti ya klabu yetu kwa msimu wa 24/25 shilingi bilioni 24.5. Ndugu wanachama, ni jukumu lenu kuipitisha bajeti hii kwa msimu ujao. Mmethibitisha bajeti imepita. Asanteni sana.
Asante.
TV3, TV3, Game on.